People don't seem to understand. We have not made the decision to charge. What happened is it was a matter of custodial orders.
Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameilaumu tume ya NCIC kufuatia kesi za uchochezi kutofaulu mahakamani. Haji amesema tume hiyo inaongozwa na Samuel Kobia imeshindwa kuwasilisha ushahidi mahakamani hata baada ya kuwashutumu na kuwaonya wanasiasa na viongozi dhidi ya matamshi ya chuki katika mikutano ya hadhara.
What needs to happen is the investigators, NCIC, they need to have their officers on the ground to do individual recordings. And we've asked that they identify hotspots and maybe even go a step further of covering individuals that they think need to be covered, like, for example, the principals.
Kesi inayomhusu seneta wa Meru Mithika Linturi ilitupiliwa mbali na mahakama baada ya ushahidi kukosekana. Sasa Haji anaisuta NCIC.
Both the investigators, NCIC, could not get hold of an original clip. One of the requirements of hate speech is that the person who records, the device that records, must be identified and must be part of the evidence. And if you lack that, then there's no way we can make the decision to charge.
Wanasiasa pia wameshutumiwa kwa kutoa madai yenye utata kuhusu wizi wa kura, lakini inaonekana IEBC haina uwezo wa kukabiliana na wanaotoa madai hayo. IEBC imesema haitamwagiza mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kufika mbele yake kutokana na uamuzi wa mahakama kusimamisha uchunguzi wa tume hiyo dhidi ya mwakilishi mwanamke wa Murang'a Sabina Chege.
Allegations are the same as the one of Sabina Chege. If the issue of Sabina Chege is in the court, then there is no point summoning Moses Kuria, who will again run to the same courts to get another interim order. So we wait for the court direction, because the arguments of those lawyers who are representing Sabina Chege is that we don't have the jurisdiction.
Chege aliwasilisha kesi akitaka mahakama kuamua iwapo IEBC ina uwezo wa kumwadhibu au la. Giverson Maina, K24, Nairobi.